Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni matumaini yangu siku yako imekuendea sawa. Karibu sana kwenye makala haya ya Undugu Matukio. Tumekuandalia mengi hata baada ya Rais William Ruto kuweza kutangaza kwamba ameweza kuondoa mswada wa fedha ule ambao ni wa 2024 mwaka 2025. Haya na mengine mengi yameweza kusheheni katika makala haya yetu, lakini mwanzo ni yaliyomo. Rais William Ruto atupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this finance.
Laidhinisha KDF kushirikiana na maafisa wa polisi kudumisha amani nchini.
I have directed all the organs of our national security to deploy measures to thwart any attempt by dangerous criminals to undermine the security.
Bishops. We have not sided ourselves with any side, not of the government, not the Gen Z youth, not everybody, but we are the voice of God.
Na katika Undugu na Kilimo tunaangazia juhudi za vijana katika upanzi wa miti eneo la Katelembo.
Sehemu ya chini ni sehemu ambayo tumetenga kwa ajili ya kupanda miti, na saa hizi tumepanda takriban zaidi ya miti ama miche 500.
Mimi nafahamika kama Zablon Macharia na una mwanya wa kulonga nasi 0782705705. Maoni yako ni yapi baada ya Rais William Ruto kuweza kuondoa mswada wa fedha ule ambao ni wa mwaka 2024? Nitakuwa nasoma jumbe zako, nasema karibu. Rais William Ruto ametangaza kuondoa mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Akihutubia taifa akiwa katika ikulu ya Nairobi pamoja na wabunge wa upande wa serikali, Rais Ruto amesema kuwa baada ya kuwasikiza Wakenya ambao wameupinga mswada huo kwa kauli moja, hatatia saini mswada ule.
Consequently, having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. And I am therefore proposing that because we have gotten rid of the Finance Bill 2024, it is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. How do we manage the affairs of the country together? How do we manage our debt situation together? How do we work on the budget with the deficits that now exist together?
Nikisalia na hayo ni kwamba Rais William Ruto ameahidi kuzungumza na vijana wa Gen Z pamoja na washikadau wengine ili kusikiza maoni na malalamishi yao itakayosaidia taifa kwenda mbele. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake amewataka vijana wale kusitisha maandamano yao ya siku ya kesho, kwani rais amekubali kuondoa mswada ule wa fedha.
I will be proposing An engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. As I said on Sunday, listen to their views, listen to their proposals, their ideas, their concerns, and what they think we should do better as we go forward. I am also recommending a multi-sectoral, bipartisan, multi-stakeholder engagement from civil society, religious organizations, professional bodies, for us as a nation to speak to the future of our country. Again, together.
Napotoka katika makao makuu ya rais katika ikulu ya Nairobi na fululiza hadi katika makao makuu ya naibu wa rais katika kaunti ya Mombasa, nampata naibu wa rais Rigathi Gachagua amemlaumu mkuu wa ujasusi Noordin Haji kwa kutompa taarifa za ujasusi Rais William Ruto kuhusu kina cha maandamano. Gachagua akimtaka Noordin Haji kujiuzulu akisema hapo jana alikuwa anapanga mipango ya kumhusisha na kufadhili maandamano ya siku ya Jumanne. Aidha, amewaomboleza Wakenya ambao walifariki kutokana na maandamano.
We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Offices would not have been torched. There would have been no mayhem. But they slept on the job. It had to take people to die, property to be destroyed, protests across the country for the president to know the truth of what the people of Kenya feel. Yet, there is an organization paid for by the public to brief the president and the government about the feeling of the Kenyan people. The Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji, was a junior officer in the National Intelligence Service before he was appointed as DPP. When he was appointed to the office of the Director General, because of inferiority complex, he chased away all the people who were senior to him when he was in the service, therefore crippling the capacity of that service and making it dysfunctional. 3 directors were chased away and reassigned to desk jobs in ministries across government. Third, and he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general. I want to put myself in the shoes of parents who have lost their young children and appreciate the pain, the anguish, the torment. Innocent young children whose only crime was to air their views in a democratic country.
Bunge la Kitaifa limeidhinisha agizo la Waziri wa Ulinzi Aden Duale la wanajeshi kushirikiana na maafisa wa polisi kulinda amani nchini Kenya. Kulingana na Waziri Aden Duale, msimamo huu ulitokana na hali ya utovu wa usalama ambao ulitokana na maandamano ya siku ya Jumanne. Hatua hii ya serikali imepingwa vikali na viongozi wa kisiasa na wale wa kidini, huku chama cha mawakili nchini wakiwasilisha kesi mahakamani wakiitaka mahakama kusitisha utekelezwaji wa amri ile.
I have directed all the organs of our national security to deploy measures to thwart any attempt by dangerous criminals to undermine the security and stability of our country.
Kauli hii ya Rais William Ruto imeonekana kuwachochea wabunge kuidhinisha agizo la Waziri wa Ulinzi Aden Duale la kuwaruhusu wanajeshi kushirikiana Na maafisa wa polisi kulinda usalama nchini kote.
As many as of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Baada ya maandamano, waziri wa ulinzi Aden Duale alitangaza kuwa wanajeshi watashirikiana na maafisa wa polisi kukabiliana na utovu wa usalama ambao anasema ulichangiwa na maandamano ya siku ya Jumanne. Alipokuwa anatoa taarifa hii, Waziri Duale hakuwa amewasilisha pendekezo lake bungeni ili wabunge waweze kuidhinisha, hatua hii ikionekana kwenda kinyume na katiba ya Kenya inayodokeza kuwa wanajeshi wanaweza kutumwa kushirikiana na maafisa wa polisi iwapo tu bunge limeidhinisha.
The deployment of the KDF is not only totally unjustified but also unconstitutional. The Constitution is very clear, Article 241C, they can only be deployed to quell internal threats.
He has gone further to declare martial law and in the process deployed the military and therefore war against his own citizens. This is unacceptable, as indeed it is unconstitutional.
Kanisa pia limechangia swala hili la kuwatuma wanajeshi. Maaskofu wa jimbo la Nakuru wakipinga msimamo huu na kuwataka wanajeshi kusalia kambini.
Introducing the army in the streets, that one we object very highly. It should not be given, because when we need the army, where are we going to? Because you are making them to be police, where are we going to get them when we need them in the time of need? So let the army stay in their barracks.
Hatua hii imewafanya mawakili kuelekea mahakamani wakiitaka mahakama kusitisha utekelezwaji wa agizo hili la kuwatuma wanajeshi. Hapo jana watu kadhaa wanadaiwa waliuawa katika eneo la Githurai, ijapokuwa haijulikani mauaji yale yalitekelezwa na nani.
I dare ask, is Githurai a protected area? Is Githurai an area that members of the public should not stay, should not live? Why was there a massacre where people are living peacefully? We demand answers to those questions, and that's why we are demanding the international community to have independent investigations done. Yesterday, the internet was down, people could not communicate, but from social media, people have been saying that about over 100 people were killed yesterday.
Dakika ni 21 baada ya saa 2. Wapo wengi wale ambao wanaendelea kuulonga nami. Niruhusu niweze kuangazia jumbe mbili tatu kwa ajili ya muda. Leo hii tunashukuru Rais kwa kuwa anajali maslahi ya Wakenya. Mimi ni Bwana Toet. Asante Bingwa. Hello ndugu, mimi ni Vero anatazama kutoka upande wa Kajiado. Tuwampongeza Rais Ruto kwa kusikia kilio cha Wakenya. Hi TV, Undugu TV, maandamano haya sijakuelewa, lakini huyu ni Andrew Obele kutoka upande wa Kawangware. Asante. Na zama kidogo nikiibuka, nitakuwa na kupasha mengine kuhusu athari za maandamano katika taifa letu.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu.
Cha akiba milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Maandamano yaliyokuwa na amani hapo jana yaligeuka na kuwa na vurugu baada ya maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Wafanyabiashara katika kaunti mbalimbali zikiwemo Nairobi, Eldoret, Machakos na Embu wakikadiria hasara kubwa baada ya biashara zao kuvamiwa na waandamanaji, huku majumba mengi yakichomwa na watu kupoteza maisha yao. Hata hivyo, jambo hili limewakera limeweza kukemewa na baadhi ya viongozi wa kanisa na pia viongozi wa upinzani.
Siku moja tu baada ya maandamano kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, jijini Nairobi, baadhi ya waandamanaji waliingia bungeni ambapo uharibifu usiokadirika ulishuhudiwa. Waandamanaji hao wakiharibu ua linalozingira majengo ya bunge na barabara kuu ya Uhuru Highway. Aidha, walifanya uharibifu wa mali katika mabunge yote mawili, bunge la kitaifa na la seneti. Afisi ya gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja katika eneo la City Hall vilevile haikusazwa kwani iliteketezwa moto na waandamanaji hao. Wafanyabiashara nao wakieleza hasara iliyowakumba baada ya biashara zao kuvunjwa na waandamanaji.
Hii ni total thuggery, na wale wamefanya hii kazi ni watu walikuwa wanajua ile kitu wanataka wanafanya. Kama sisi tulifunga hii duka Jumatatu, kawaida tukafunga vizuri. Leo asubuhi tumekuta, jana tukaona kuna shida hatukuingia. Leo asubuhi tumekuta hakukuwa na security, duka yetu imevunjwa. Ndani kwa hii duka tunauza kamera aina ya Canon, Nikon na Sony na lenses zake, very expensive lenses. Latest camera tulikuwa nazo zote, na saa hii ndani hakuna kitu yoyote. Kaunta zote pahali tulikuwa tumefungia kamera zote wameharibu na wamechukua kila kitu. Tulikuwa nafanya repair also, items za customer zote zimeenda, so tumepata hasara ya mamilioni ya shilingi kwa hii duka.
Katika kaunti ya Eldoret, wafanyabiashara wamepata hasara kubwa baada ya maduka yao ikiwemo kilabu inayomilikiwa na mbunge Oscar Sudi kuporwa na maelfu ya vijana, huku wananchi wakiitaka serikali kuu kuwasikiza vijana hao.
Mi ningeomba serikali isikize vijana na wakae chini waelewane, kama ni mambo ya kupitisha bill waangalie venye watasuluhisha zile vitu watatoa zenye haziwezekani.
Chini na mahustler asikie mahustler vile anakaa. Juu ni sisi tulipitisha yeye akuwe president. So angekaa chini na raia asikie, asipitishe vile tu anataka.
Aidha, katika kaunti ya Machakos, waandamanaji waliokuwa na hasira walichoma afisi ya serikali ya kaunti pamoja na bunge la kaunti hiyo, huku wazimamoto wakichelewa kuzima moto huo kwa takriban dakika 30. Na katika kaunti ya Embu, baadhi ya magari yalichomwa huku afisi za serikali ya kaunti hiyo zikiteketezwa pia, jambo lililosababisha hasara kubwa. Alice Muthoki, Undugu TV.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa wameendelea kushutumu ukatili wa maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha ambapo watu kadhaa waliuawa na kupigwa risasi. Viongozi hao wakiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani wamemtaka Rais William Ruto kukumbatia mazungumzo ya pamoja ili kutatua matatizo yanayokabili Wakenya badala ya kuongoza kwa njia ya kimabavu. Haya yanajiri huku mashirika ya kijamii yakijitokeza na kukemea hatua ya polisi ya kuwapiga risasi waandamanaji.
Siku moja tu baada ya maandamano kushuhudiwa nchini na kusababisha vifo vya watu kadhaa huku mali ya thamani ikiharibiwa, viongozi mbalimbali wamejitokeza na kuzungumzia jinsi maafisa wa polisi walivyotumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano hayo.
Aware that yesterday it was a section of the police force, not the entire police force, that visited atrocities on Kenyans. We want to remind you once again that the Constitution and the law require you to adhere strictly to both documents when you are exercising the power donated by the people, and that you will account individually.
Viongozi wa Azimio la Umoja sasa wanamtaka Rais William Ruto kusikiza sauti za Wakenya na kutupilia mbali mswada huo wa fedha, wakisema umekataliwa na Wakenya wote.
Unacceptable, as indeed it is unconstitutional. Ruto must also tell the nation who these abettors, funders, and orchestrators of the anti-finance bill demonstrations, as he alleged last night, are. If he does not review the names, it means that the hijackings, abductions, and incommunicado detentions will continue. We demand an end to the Gestapo-like abductions, killings, and immediate release of all abductees. It is not too late for Ruto to pull the country back from the brink by declining to assent to this oppressive Finance Bill 2024 and sending it back to Parliament for withdrawal and further engagement as demanded by Kenyans and the international community.
Tayari kinara wa muungano huo Raila Odinga alikuwa ameshutumu hatua ya polisi kuendelea kuwaangamiza waandamanaji kiholela. Katika mtandao wake wa kijamii, Odinga amemtaka Rais Ruto kutupilia mbali mswada huo. Wengine waliozungumzia matukio ya maandamano hayo ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Uhuru amemtaka Ruto kukumbatia mazungumzo kuhusu masuala yanayowakumba Wakenya. Mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika pia wameshutumu ghasia zilizoshuhudiwa nchini, wakimtaka Rais Ruto kutoa nafasi ya maandamano ya amani.
Secretary General is obviously deeply concerned over the reported violence that we've seen connected with these protests and these street demonstrations. He's very much saddened by the reports of deaths and injuries, including journalists and medical personnel. We're also very concerned about reported cases of targeted arbitrary detentions. It is very important that the rights of people to demonstrate peacefully be upheld.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Baraza la maaskofu kutoka kaunti ya Nakuru limejitokeza na kukashifu mauaji yaliyoshuhudiwa hapo jana wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha hasa nje ya majengo ya bunge la kitaifa. Baraza hilo limeendelea kuwakashifu wabunge kwa kutowasikiliza na kutosikiliza kilio cha wananchi, hivyo kuwafanya kuandamana huku wakimwomba Rais William Ruto kutatua swala hilo haraka iwezekanavyo. Caroline Mweni na taarifa kamili.
Baada ya watu kadha kupoteza maisha yao mikononi mwa maafisa wa polisi katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha hapo jana, viongozi wa kidini wameendelea kukemea mauaji hayo. Maaskofu kutoka kaunti ya Nakuru wamesisitiza kuwa japo hawaegemei upande wowote, wanamtaka Rais William Ruto kusikia sauti ya vijana nchini ili kutatua utata uliopo kuhusu mswada wa fedha.
We as bishops, we have not sided ourselves with any side, not of the government, not the Gen Z youth, not everybody, but we are the voice of God.
Hapo jana maaskofu wa kanisa Katoliki nchini walikosoa maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi katika maandamano hayo, wakisema kuwapiga risasi waandamanaji ni kwenda kinyume na haki za kibinadamu.
We have seen demonstrations and protests in the past. We know that police should ensure peaceful assemblies of any kind and not fuel violence and public hate towards the same police that are supposed to protect them.
Viongozi hao wa kidini wameendelea kukashifu wabunge kwa kutosikiliza kilio cha wananchi waliowachagua, Wakiendeleza kauli yao kwa kusema kuwa taasisi zote za serikali zinafaa kujisimamia kama ilivyo katika katiba.
The parliament heard the song of these young people telling them to shelve the bill, but they were singing that song to the deaf ears. And therefore, the great problem was contributed to parliamentarian because they did not listen to the young fellows, forgetting that this nation does not only belong to the old people, it belongs to us, including the young people.
Aidha, maaskofu wao wamewaonya vijana wanaojihusisha na uharibifu wa mali ya umma kukomesha jambo hilo, huku wakiomba serikali ya kitaifa kuwa makini na washika doria.
Ask the young people, you don't express your anger by destroying things. But we doubt, because the first day they did this, it was very calm, in a very gentle manner, but it seems there were introduced some gangs amongst themselves to spoil them. And we really will object in future bringing some people with a gun, but they are in civilian. You don't know whether they are gang or guns.
Rais William Ruto pia ameomba kutatua swala hili la maandamano ya mswada wa fedha haraka iwezekanavyo, huku akipinga swala la polisi kutumia nguvu kupita kiasi.
Let the president look a way out how he can solve this problem.
Caroline Muema, Undugu TV.
Na funga kazi na haya ambapo upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka 2030 ikiwa ni miongoni mwa ajenda kuu ya serikali ya Kenya Kwanza, kanisa la ABC kwa ushirikiano na shirika la Kisaka Foundation Kenya zimeendeleza zoezi la upanzi wa miti kwenye kituo cha ABC Youth Prayer Center eneo la Katelembo, kaunti ya Machakos.
Upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka 2030 ikiwa miongoni mwa ajenda kuu za serikali ya Kenya Kwanza, kanisa la Africa Brotherhood Church kwa ushirikiano na shirika la Kisaka Foundation Kenya zimeendeleza zoezi la upanzi wa miti kwenye kituo cha ABC Youth Prayer Center eneo la Katelembo, kaunti ya Machakos. Reverend Kenon Musyoka kutoka Manza Sub-Pastorate na aliyemwakilisha askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki anasema takriban miche 500 ilipandwa siku ya leo.
Na saa hizi tumepanda takriban zaidi ya miti ama miche 500, na tunakushukuru Kisaka Foundation Kenya kupitia kwa chairman wake kwa kufadhili mradi wa siku ya leo. Tunashukuru sana, na vile vile tunashukuru uongozi wa kanisa letu la ABC kupitia kwa Archbishop wetu kwa ajili ya kutupatia nafasi hii ya kupanda miti siku ya leo.
Na mimi nataka kuchukua fursa hii pia kushukuru uongozi wa ABC wakiongozwa na askofu wao Dr. Timothy Ndambuki kwa sababu ya kutupatia hii fursa ya kuungana.
Mwenyekiti wa shirika la Kisaka Foundation Kenya John Kakui akiwahimiza wananchi kuitunza miti baada ya kuipanda, kwani ili mti kukua lazima utunzwe vyema tangu ukiwa mchanga.
Mimi kile ambacho ningependa kufanya ni kutoa mwito kwa kaunti zote hasa hasa za eneo la Ukambani waunde kamati ya tunaweza kuita Tree Planting and Nurturing Committee ambayo kazi yake itakuwa ni kuhakikisha kwamba imepanda miti ama imesupervise wale ambao wamepanda na vile vile kulea, kwa sababu changamoto kubwa ya kupanda miti sio kupanda, ni kulea miti.
Reverend Dennis Mutua, patron wanarika katika kanisa la ABC, akiwatia moyo vijana katika kanisa la ABC na makanisa mengine kwa ujumla kuangazia upanzi wa miti ili kuhifadhi mazingira. Hoja iliungwa mkono na Elder Eric Mwasia.
Wale wanarika ambao tuko katika kanisa la ABC na wale wote ambao wako makanisa mbalimbali, ya kwamba ni vizuri sana kupanda miti, maana mazingira yataweza kuwa bora zaidi iwepo miti zitapandwa kila mahali.
Wanarika wanasikia wametambulika Na hasa kile ningetamani kuambia wanarika ni kana kwamba tuchukue nafasi ya kutunza mazingira. Kama vile tumeweza kuona upanzi wa miti ni jambo muhimu sana, maana hapo tukiconserve ambao ni environment itakuwa jambo ya kutuletea via mvua.
Viongozi hao wakimpongeza Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki kwa juhudi zake na kujitolea kwake kuunga mkono katika miradi kama hii.
Tuweze kushukuru nafasi hii njema ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa askofu wetu mkuu wa kanisa hili tukaweze kuendeleza hili jambo ambalo ni la upanzi wa miti katika hii eneo.
Tunashukuru sana kwa Archbishop ambaye ametupatia hiyo nafasi kama wanarika ili tuweze kufanya huu mradi na ameweza kutusapoti sana.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, dakika ni 39 zimeweza kumegeka baada ya saa 2. Hapo ndio nafungia kazi katika makala haya ya Undugu Matukio. Ni matumaini yangu kwamba umeweza kuridhika na habari zile ambazo tumeweza kukuandalia jioni hii ya leo. Lakini kabla sijaweza kufunga kazi kabisa, zipo jumbe nyingi zile ambazo umeweza kulonga nami. Naanza na huyu Javan kutoka upande upi, anasema hivi kutoka upande wa Nandi: Rais awasikize wananchi, punda amechoka, sisemi kitu. David Mwanzia kutoka upande wa Machakos anasema Ruto ametingizwa na Gen Z akapatwa na baridi na kuokoa taifa lisizame. Musa kutoka upande wa Vihiga, tafadhali Mheshimiwa Ruto toa Ichung'wah, Nyoro na Kuria karibu na wewe, sisemi kitu. Mwingine hapa Jacob kutoka upande wa Kadhungu, hata afanye nini, sisi tumechoka. Haya, wa mwisho hapa Siningi Musa kutoka upande wa Narok, asante Ruto kwa kusikiza vijana. Na vile vile anasema asante wewe mtazamaji wangu kwa kutazama makala haya ya Undugu Matukio. Nasema asante vile vile kwa wale ambao wameweza kuandaa makala haya kwa njia moja au nyingine. Jina langu ni Zablon Macharia, hadi siku nyingine, kuwa na usiku mwanana wewe na hali zako. Kwa heri.